Ya, tumeshuhudia draw ya Ligi ya Mabingwa Afrika na tumemfahamu mpinzani wetu ambaye ni Gaborone United kutoka Botswana. Si timu maarufu sana pengine katika masikio ya watu, lakini sio timu ndogo kwa maana ya umri wake, ni timu kongwe kuliko hata sisi. Imeanzishwa, sisi ni wakubwa zaidi, lakini na wenyewe pia ni wakongwe, wameanzishwa mwaka 67. Kwa unaweza kuona wana zaidi ya miaka 40 60 kwenye game, lakini hawana mafanikio makubwa sana ya kuyazungumzia hasa kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo bado ni timu ya pili kwa Simba Sports Club, lakini hatuwezi kumdharau. Anawezekana akawa na historia mbaya ama na historia ndogo huko nyuma, lakini mwaka jana ama msimu uliopita yeye ndo alikuwa bingwa wa Botswana. Maana yake ni kwamba ana ubora uliomfanya kuwa bingwa, na pengine ubora aliokuwa nao ameuongeza kwenye kipindi hiki cha usajili, na anataka kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Yote kwa yote, tunasema wazi ya kwamba ni mpinzani mdogo sana kwetu kiuwezo, kihistoria na kila kitu, lakini hatuwezi kumdharau wala kumchukulia kawaida. Tutafanya maandalizi makubwa kana kwamba tunakwenda kukutana na mpinzani mwingine wa aina yeyote yule katika mashindano haya ya kimataifa. Mechi ni tarehe 19 mpaka 21, raundi ya kwanza ambayo tutaanzia Gaborone, mji mkuu wa Botswana, na baada ya hapo tutapindua naye mwezi wa 9 huo mwishoni kuja kumalizana naye katika mechi ya marudiano ambayo itapigwa hapa katika uwanja Benjamin Mkapa. Sisi malengo yetu ni kufanya vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa msimu huu, hivyo hatuwezi kufanya masihara hata kidogo katika hizi raundi za kwanza.
Unapokuja jina la Botswana, kumbukumbu gani ambayo inakuja kwenye vichwa vya wanasimba?
Makirikiri.
Sio wageni pale.
So wageni, tumeshaenda sana.
Yaani makirikiri ndio inakuwa ya kwanza.
Hiyo ndiyo alama ya Botswana.
Lakini sio mara ya kwanza kuwashangaza watu wa Botswana. Pengine kwa msimu huu lipi la mno mnakwenda kulifanya ili kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri?
Ya, tumesha kwenda Botswana, nadhani misimu miwili kama iliyopita kama sio mmoja. Kwa hiyo tunajua tunaelekea sehemu gani ama tunakwenda nchi ya aina gani. Sisi tunajiandaa kwenda kupata ushindi, na katika hii hatua za mwanzo tunataka kupata ushindi kwenye kila mechi ambayo tunacheza. Sio tu ya kutegemea kuja kushinda nyumbani peke yake, bali safari hii tunataka tushinde ugenini, tuje tushinde nyumbani. Na kwa Simba hilo linawezekana sana. Tumeshawahi kufanya hivyo Malawi, tulifanya hivyo Angola, na sasa ni muda wa Botswana. Kwa hiyo inawezekana, na mikakati na malengo yetu ni kwenda kufanya vizuri katika michezo yote miwili dhidi ya Gaborone, pale pale nyumbani kwao na hapa nyumbani kwetu Tanzania.
Malengo ni yale yale, kuvuka hatua ya makundi, robo finali, kutinga nusu finali.
Malengo ni kuvuka kutoka robo finali kwenda hatua ya nusu finali. Mwaka jana tumecheza fainali ya CAF lakini ya kombe la shirikisho. Lakini mara ya mwisho kwenye ligi ya mabingwa Afrika ilikuwa ni robo finali. Kwa hiyo mwaka huu tunataka kutoka kwenye robo finali kwenda hatua ya nusu finali na ikiwezekana finali yenyewe. Timu tuliyokuwa nayo inatupa hiyo confidence ya kwamba tunaweza kucheza finali, lakini kama haitoshi, uzoefu tuliokuwa nao, ubora tuliokuwa nao, tunaona kabisa tukichanga karata zetu vizuri tunafika robo finali.
Kwa taarifa ulizonazo, maendeleo yapoje kule nchini Misri? Tumemwona pia aliyekuwa kocha wa zamani wa Young Africans ameenda kutembelea kambi yenu.
Taarifa zinasema wazi kwamba mambo yanakwenda vizuri sana. Wachezaji wanaendelea kujifua na mwalimu anaingia wiki yake ya tatu sasa ya maandalizi. Wiki ya kwanza ilikuwa ni mambo ya fitness, wiki ya pili ya kiufundi, ya tatu ya kiufundi, na kuanzia tarehe 15 tunatarajia kuanza kucheza mechi za kirafiki. Kwa hiyo kwenye mechi za kirafiki ndipo tutakapoanza kuona improvement ya kikosi Kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na improvement ya mchezaji mmoja mmoja kwenye eneo la utimamu wa mwili pamoja na eneo la kiufundi.
Msemaji, ulizungumza kuhusiana na nyota wenu wa Simba ambaye anacheza kwenye michuano ya CHAN akivaa kitambaa cha unahodha, na ukaandika kwamba bila shaka hiyo ndio timu ambayo mtakwenda kuishabikia baada ya Taifa Stars. Mimi nina hamu ya kujua tu, pengine unitajie angalau hata jina la huyo nyota. Nimegoogle sana.
Hiyo timu sijui niliyosema, na huyo mchezaji simjui
Lakini jana ulikuwa unamwangalia
na sijamuona,
na ukawasihi wanasimba wamwangalie,
sijui hawajampanga, sijamuona Amna,
Mbona ulisema ameanza sasa?
na ukasema ana usinga.
amna, mimi simjui kumbe.
Ulisema nahodha bwana.
Amna,
Basi watu wakawa wanaangalia takwimu zake kwenye mchezo, wakasema tofauti yake yeye na waliokaa benchi ni jasho. Uliona ya?
mimi simjui. Yupo mchezaji wetu anashiriki michuano ya CHAN lakini simjui.
Ila yupo.
Na jana akacheza lakini simjui.
Sasa wewe umemjuaje na haumjui?
Watuchanganya.
Sijamuona, ila yupo CHAN na hayuko peke yake, in fact wako wengi bana.
Ulisema unamfahamu na ukasema anaanza.
Namna simfahamu, ila yupo mchezaji wetu anacheza CHAN ila simjui, na hata timu yake sijui.
Alianzia hapo.
Jana zimecheza timu 4. Sasa inawezekana yuko Afrika Kusini au yupo Guinea au yupo Uganda au yupo Algeria. Algeria? Algeria. Katika timu hizo 4 kuna mchezaji wetu ila simjui.
Miongoni mwa wale saba.
Miongoni mwa wale 7 waliopo CHAN.
Hii inatafsiri kwamba muda si mrefu mtaendelea kutambulisha vyama vingine.
Ya, sisi bado hatujamaliza usajili. Kwa hiyo ukishamuona tu babu anapuliza baragumu tuna, lakini kwa sasa bado hatujamaliza usajili na muda ukifika tutaanza kutambulisha tena wachezaji wetu wapya.
Pengine mmeshaanza maandalizi ya kufuatilia pengine hata uwanja ama kitu chochote ambacho kinahusiana na Simba Day.
Bado tunasubiri kwanza tupate tarehe. Kuna changamoto sana ya tarehe. Tukishaipata hiyo tarehe, kwa sababu michuano ya CHAN inamalizika tarehe 30. Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 itakuwa ni FIFA date. Kutoka tarehe 8 unaingia kwenye ngao ya jamii ambayo inaanza tarehe 11 mpaka 13. Ukitoka hapo, ratiba mpya iliyotoka leo ya Ligi ya Mabingwa Afrika inaonyesha michuano, mechi ya kwanza itakuwa tarehe 19 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo tarehe 1 19. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ratiba imebana alafu imebanana sana. Kwa hiyo kabla hatujaendelea kwenye kutafuta uwanja na vitu gani, lazima kwanza tukae tupambane kuangalia tunapata tarehe gani ambayo itakuwa conducive kwa upande wetu.
Hatujakuona ukienda kwenye draw ya kupanga timu hii leo.
Yaani nilikuwa na majukumu mengine, nilienda Kisemvule kufungua tawi na jambo limekwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwenda kwenye draw nikawa nimeachia viongozi wengine waandamizi wa Simba Sports Club kuhudhuria tukio hilo, na mwenyekiti mstaafu wa bodi ya wakurugenzi ambaye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi hivi sasa Salim Abdallah Try Again amekwenda kuwakilisha Simba Sports, na draw imepangwa, tunasubiri tu tuje tucheze mechi yetu hiyo.
Lakini kama usingekuwa na majukumu, CAF inakutambua.
Mimi ndio semaji, kwa hiyo ningeenda kwenye draw.
Okay. Okay.
Ningeenda kwenye draw.
Kumbe kuna ambao ni wasemaji lakini sio wa CAF.
Wasemaji wa humu ndani tu hawaruhusiwi kuingia kwenye mambo ya CAF. Ruhusiwi. Mpaka uwe semaji. Mimi si nilienda Qatar, je, nimesahau?
Ndio maana nikashangaa leo.
Sasa nilikuwa na mambo mengine huko, naenda kuzindua tawi la wanasimba.
Kwa maana hiyo hawa ambao hatujawaona hawajaruhusiwa kuingia.
Wewe uliza swali lako, usizunguke zunguke.
Anyooke.
Yaani hawa ambao hatujawaona hawajaruhusiwa kuingia. So umesema hivyo kwamba ambao hawafahamiki hawaruhusiwi kuingia.
Kiufupi ni hivi.
Najua unajizungusha, una wasiwasi wa kuuliza straight question. Unazungumzia msemaji wa nyuma mwiko.
Mimi sasa
amezuiliwa kuingia kwenye draw hii leo. Yes.
Kweli.
Amekwenda pale Azam TV akaambia uruhusiwi kuingia hapa. Kaa pale. Kwa hiyo ameangalia draw akiwa nje ya gate la Azam TV. Kwa sababu gani? Kwa sababu jina lake halipo. Hatambuliwi na CAF. Akaambiwa huyu rais wako atapita, wewe utaishia nje. Kwa hiyo ambao unaona hawajaingia ni wale wote ambao hawahusiki na mambo ya CAF. Mimi ni kuwepo, nisingekuwa nimeenda Kisemvule kufungua tawi, ningeingia pale. Sababu mimi ni sehemu ya CAF. Doto Magari amesema ukiitwa, ukihitajika, kwa kama haujahitajika usiende sehemu, utadhalilika. Kwa hiyo leo msemaji wa nyuma mwiko amezuiliwa kuingia kwenye draw ya CAF. Imagine draw imefanyika Tabata TOT, mtu na mimi nimeumia.
Na wakati huo usemaji wewe upo Kisemvule.
Draw inafanyika Tabata TOT unazuiliwa. Qatar ungefika wewe hata visa ungepewa.
Hujampigia simu kumpa pole?
Mambo Taifa Stars. Tumemaliza?
Waite wa Tanzania
waje wapi?
Kwenye uwanja, kwenye mechi.
Ni muhimu sana jamani, tuje tu leo ndo siku tunaingia robo finali kwanza. Sababu sioni mahala popote tunaweza tukapoteza mchezo huu wa leo. Tayari tumeshinda mechi mbili ngumu za mwanzo, Mauritania na Burkina Faso, huku paliko baki tunateleza tu kama mlenda kwenye group stage. Tunamalizana nao hawa, tunakwenda robo finali. Sasa kutoka hatua ya group stage kwenda hatua ya robo finali lazima pale mashabiki tuwe wengi, lakini tunashindana na wenzetu wa Kenya, tunashindana na wenzetu wa Uganda. Tunaona wenzetu mechi zao wanaingia wengi, sijui viingilio vyao shilingi ngapi, ama sijui kama wanaingia bure, sijui na sitaki kujua, lakini muhimu ni kwamba wao wanaingia wengi uwanjani. Sasa haiwezekani hao wakaingia wengi uwanjani, au sisi wenye mpira wetu kwenye hii Afrika Mashariki tukaingia watu wachache uwanjani. Kwa mfano mechi ya juzi tumeingia watu 12,000 uwanjani, ni idadi ndogo mno. Wakati mechi iliyofuatia Kenya na Angola wameingia watu 42,000. Unaweza kuona gap la watu 30,000. Sasa sisi nchi ya mpira tuzidiwe kweli na Kenya au na Uganda? Ni mambo ambayo hayawezekani. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania tuje kwa wingi uwanjani, tuje tuishangilie timu yetu ya taifa Tanzania.
Asante.
Mmefurahi?
Maswali wewe.
Maswali yazunguka zunguka.